Sio siri kwamba Alex Olaba na Frank Wanyama ni wafungwa kwa miaka 15 ijayo. Ina maana kando na kutokuwa na uhuru wao tena, hawataweza tena kuichezea timu ya Kenya Harlequins. Kocha wao Charles Karigulis akinena na K24 hii leo ameelezea huzuni yake ya kuwapoteza wawili hao, akisema kuwa walitegemewa mno na timu hiyo, kando na kuwa ni watu wa kutegemewa na jamaa zao.
Sentencing which we had in the case that Frank Wanyama and Alex Olaba, two of my players that were found guilty and given 15 years in jail. It's been very difficult, especially for the club, for the players, for me in particular, and the rugby fraternity as a whole to handle. And it's obviously been a big blow, not only to rugby, but sport in general. And rugby, of course, in Kenya has taken a big hit. As we'll put in an appeal, and we hope at the end of the day that it can all be solved and the truth will come out.
Sentenced to serve 15 years imprisonment.
Kocha aidha anasema kuwa ni somo pia kwa walio na tabia ambazo haziruhusiwi kwenye michezo, kwani zinaweza kuleta maafa baadaye.
Just my advice to the younger boys out there and the guys playing the game, both young and old, it's just we just need to be careful and manage ourselves well. They must know that they are in the spotlight every day. When they take the field, people are watching them. There are some who will have ill motives for them, or sometimes this fame and celebrity status can get out of hand, and maybe they think they're invincible. So there's a very thin line, and they just need to be very careful.
I know them, they're all good guys, and yeah, it's sad what has happened to them. And yeah, we just hope something happens in their favor, because yeah, it's pretty sad.
There are guys even who don't play rugby, they can abuse, so it's a matter of choices. But personally, rugby imenitoa from drugs.
Sasa kocha Karigulis anasema kuwa litakuwa jukumu lake, kando na kuwafunza jinsi ya kuwa wachezaji wazuri, wajue maana ya kuwa na maadili yanayofaa. Olaba na Wanyama watatumikia kifungo, huku aliyekuwa mchezaji wa timu ya kambumbu ya Mathare Tedium Rogers akiachiliwa baada ya kutumikia kifungo cha miaka 19 gerezani hapo jana. Lenox Sengre, K24, Weekendi.